Karibu kwenye ulimwengu wa Dr. Rafiki, sehemu pekee inayokupa elimu na taarifa mbalimbali kuhusu afya. Hapa utakutana na wataalamu wa afya waliobobea katika kila sekta, ili kuhakikisha unapata huduma bora ya kirafiki. Dr. Rafiki, furaha yetu ni kukuona ukiwa na afya njema. Dr. Rafiki, huduma bora karibu yako. Ufahamu ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Mimi naitwa Dr. Rafiki. Vidonda vya tumbo kwa Kiingereza gastritis ni miongoni mwa magonjwa ya mfumo wa mmeng'enyo wa chakula katika mwili wa binadamu. Huo ni ugonjwa unaowasumbua watu wengi sana duniani na huwapata sana sana watu wazima kuliko watoto wadogo. Baadhi ya dalili za ugonjwa huo ni kuwa na maumivu makali ya tumbo, hasa baada ya kula chakula, tumbo kuwaka moto baada ya kula baadhi ya vyakula kama dagaa, mimea ya jamii ya mikunde hasa maharage, pilipili na vitu vikali yaani spicy food. Dalili nyingine ni kizunguzungu, kushindwa kupumua, tumbo kujaa gesi, kufunga choo, kukosa hamu ya tendo la ndoa, kuharibika kwa mimba, homa isiyopona, UTI sugu, choo chenye mchanganyiko wa damu, kutapika damu, kupungukiwa damu, maumivu ya mgongo na misuli, kichomi, maumivu ya kichwa, kichefuchefu, kushindwa kula baadhi ya vyakula. Ugonjwa huo unapozidi kushamiri husababisha pia kupata haja kubwa iliyochanganyika na damu, pia kukosa hamu ya kula chakula na kujisikia kama kutapika pindi tindikali inapokuwa inamwagika tumboni. Mara nyingi vidonda vya tumbo vinaambatana na chembe ya moyo, yaani tumbo linapokusumbua huma kwa kuambatana na chembe ya moyo, na mgonjwa huteseka sana, kwa sababu huo ugonjwa unampangia mgonjwa chakula ambacho awe anakula. Akila chakula tofauti mambo yanakuwa mengine. Endapo mgonjwa hatapata matibabu kwa wakati, kutapelekea kutapakaa kwa tindikali mwilini na kunaweza kuwa chanzo cha magonjwa ya kisukari, ini, moyo, figo, ugumba na saratani. Athari kuu ya vidonda vya tumbo vinaposhamiri ni kuwa husababisha kifo. Kutokana na utafiti wa hapa na pale, zimepatikana dawa za kutibu madonda ya tumbo, mojawapo ni asali. Hiyo ni dawa nzuri sana kwa vidonda vya tumbo, si hutuliza tu, bali inatibu ukizingatia matumizi. Vilevile ulaji wa bamia na mboga mboga za majani na matunda husaidia kupunguza makali ya vidonda vya tumbo. Ikiwa unahitaji ushauri wa afya na matibabu sahihi, tufuatilie kwa mitandao ya kijamii kwa jina la Dr. Rafiki. Dr. Rafiki, huduma bora karibu yako.